Niungane na Watanzania wengi sana na mimi pekee kumpongeza Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa nini leo nampongeza? Kwa sababu tumesikia hapa mtakwimu mkuu anaeleza kuwa mbele yetu tunayo dira 2050 ambayo malengo ya kufikia dira tunataka iwaje 2050 tunayo. Sasa ili tujue kweli tumepanda au tumefanya juhudi, ni lazima leo tujue tuko hatua gani. Lakini aliyetupangia dira 2050 ambayo ina maono makubwa, ina utashi mkubwa ni Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini kama ambavyo mmesema pia mafunzo haya yanahusisha takwimu wa halmashauri zote za mikoa yote Tanzania, tukiwemo sisi mkoa wa Dodoma, lakini pia maafisa kutoka idara mbalimbali za halmashauri za mikoa wakiwemo wadadisi na wakufunzi kutoka NBS, Wizara ya Afya, Elimu na TAMISEMI, na hasa kwa upande wa Tanzania bara. Kwa msingi huo, serikali inawategemea sana katika kuhakikisha taarifa mnazokwenda kuzikusanya zinakidhi malengo yaliyokusudiwa na kwamba zitakuwa kamilifu. Aidha, mikoa itaweza kutangaza fursa zilizopo katika maeneo yao na kuwavutia wawekezaji kuwekeza na kuinua uchumi wa mikoa na wananchi wake. Kama nchi tunayo dira yetu ya taifa ya maendeleo ya mwaka 2050 pamoja na mpango wa nne wa maendeleo ya taifa wa miaka mitano, yani 2026 27, 2030 31, unaotuongoza katika mageuzi kwa ajili ya ukuaji wa uchumi jumuishi na uzalishaji wa ajira. Mageuzi haya ya ukuaji wa uchumi jumuishi yamejikita katika maeneo ya kimkakati ambayo ni pamoja na uchumi imara, jumuishi na shindani. Hivi unasikia kila mmoja akiongea lazima aidha asipotaja jumuishi atataja shindani, lakini kwa sababu ni maono makubwa hayo kuwa asiachwe mtu, kila mtu awe sehemu ya maendeleo yanayokusudiwa. Lakini pia kuimarisha tija na kuleta mageuzi ya kiuchumi kwenye sekta za kimkakati. Pia uwezo wa watu na maendeleo ya jamii, uhifadhi wa mazingira na uhimilivu wa mabadiliko ya tabia nchi, kutumia kikamilifu vichocheo vya maendeleo, kuimarisha misingi endelevu ya taifa, lakini pia ujumuishaji wa mabadiliko na kuwekeza kwenye maeneo yanayoleta mageuzi ili kuweza kupima mafanikio ya utekelezaji wa malengo ya mpango huu na mipango mingine. Serikali inategemea kwa kiwango kikubwa kupata takwimu rasmi ambazo wasifu huu wa mikoa ni moja ya hatua za msingi kuelekea katika kujipima kimkoa na kitaifa pia. Ndugu washiriki, nimefarijika kusikia kwamba washiriki mmepata mafunzo ya kutosha na mpo tayari kwa kazi. Hivyo nina imani mtakusanya takwimu hizi kwa wakati, kwa kuwa kazi ya kukusanya takwimu inafanyika katika maeneo yenu ya kazi. Aidha, nawaasa wamiliki wa taasisi na wale wa shughuli za kiuchumi za serikali na binafsi kutoa ushirikiano kwa wataokuja kukusanya takwimu. Naomba nikuhakikishie mtakwimu mkuu na timu yote ya takwimu, sisi kwa niaba ya wakuu wa mikoa wenzangu tukuhakikishie kuwa tuko tayari kushiriki ufuatiliaji wa ukusanyaji wa takwimu hizi, lakini baadaye kutumia takwimu ambazo zitatoka kutuonyesha sura ya mikoa yetu. Lakini nikuhakikishie kila mkuu wa mkoa kule alikokaa ukiwa kwenye mkoa wako unakuwa na matamanio ya kuona unafanya mabadiliko kwenye mkoa. Kwa hiyo takwimu hizi tutazitumia kwa sababu hutajua mabadiliko kama hujaona takwimu. Lazima useme nilikuwa hapa, sasa nimeweza kufika mahali fulani.
Tunaamini kabisa tunajengeana uwezo wa aina moja, uelewa wa aina moja. Tumetumia fursa ya mtandao, manake ndio teknolojia ilipo, na unaweza ukaona kabisa kwamba tuna washiriki zaidi ya 3,000, lakini wakufunzi wetu ni 12. Kwa hiyo kuna kipindi ambacho kitafundishwa Dodoma, kuna kipindi kitafundishwa Manyara, kuna kipindi kitafundishwa Iringa. Kwa hiyo mkufunzi ni mmoja, lakini kwa kuwa kila mkoa madarasa yake ni madogo, tunakuwa na hao wasimamizi RSM, lakini na wale wakufunzi wengine ambao wako pale wanasaidia kutoa uelewa, kueleweshana, na hata pale panapokuwa na swali gumu, kwa hiyo watu wanaweza kuwa na nafasi ya kujadiliana, watu 3,000 plus kwa wakati mmoja. Kwa hiyo sisi kwetu tunaona ni faraja kubwa na ni tija kubwa sana, Na ni fursa kwamba tutaendelea kufanya mafunzo kama haya, sio tu kwa ajili ya kufundishana, lakini pia pale tutakapokuwa tunaona kuna haja ya kupata uelewa. Kwa mfano tukisema tunatoa kila mwezi mfumuko wa bei, sasa ni nafasi ya kipekee kwamba tunaweza kuwa pia tunarusha, jamani, wataalamu wetu wa kutoka kwenye halmashauri na mikoa, leo tunaongelea pato la taifa. Unajua pato lako la taifa la mkoa wako, tunaweza kuchambua, unajua zimetokana na nini. Kwa hiyo hata tutakapokuwa tunaendelea kuelezana kule au kufundishana, ni rahisi kumwelewesha mwananchi wa kawaida kwamba Mheshimiwa Rais anasema tabasamu, tabasamu anamaanisha nini na takwimu inasema nini. Kwani tutakapopata wasifu wa mikoa, maanake pia tutaendelea kukusanya takwimu za mara kwa mara huko mikoani. Kwa hiyo tunaomba sana kutoka kwenu waheshimiwa viongozi, waheshimiwa wakuu wa mikoa, mkiwa tayari mmelibeba hili, tumelibeba kwa pamoja, mashirikiano haya yakiendelea, manake tutaiona kabisa ile Tanzania tunayoiota 2050 itaonekana kwa tija, lakini pia kwa evidence ambazo tutakazoweza kuzizalisha katika viwango vya juu kabisa.